Blaza, sasa hivi
Salama, habari?
safi tu, nipo pole na majukumu.
Upo? Mshukuru Mungu. Vipi niambie?
Safi. Blaza, labda wapenzi watazamaji sasa hivi labda wangependa kujua labda jina lako nani?
Naitwa Emmanuel Hela Ndogo.
Emmanuel?
Hela Ndogo.
Hela ndogo ili hela hizi hizi.
Hizi hizi. Hizi hizi hela ndogo. Tunazozipata ndo hizi hizi hela ndogo.
Emmanuel.
Emmanuel hela ndogo.
Ni Mkristo pia kumbe.
Mkristo Protas kabisa.
Okay, Emmanuel labda ni mkazi wa wapi au mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini nimezaliwa kijiji kinaitwa Ilalangolo. Nimebatiziwa kijiji kinaitwa Nguluka.
Nguruko ni mkoa gani?
Mkoa wa Kigoma.
Kigoma? Mwake.
Sijui lugha sana sababu nimekulia Dar es Salaam sana.
Kwa huo umri wako wote ina maana Dar es Salaam umekaa muda mrefu sana.
Sana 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 sana. Sana.
Mimi sijakaa kule lakini nakijua.
Sasa mimi siwezi kujua sababu sisi huku familia imeishi sana huku.
Na hujatamani labda kukijua labda kilugha cha nyumbani?
Naweza natamani sana, natamani sana, natamani lakini sidhani kama yani naweza nikaenda kushinda kule nikakijua. Sababu ukiwa mtoto lazima ukijue Kiha. Lakini kwa sasa hivi huwezi kwenda kukaa kwa muda mwingi sababu kila mwaka lazima uende kule ukasalimie familia afu ndo urudi huku.
Wewe ushawahi kwenda labda kusalimia
Mimi naendaga nyumbani kila siku, kila baada ya miezi mitano.
Kigoma? Lakini hujawahi kujua labda na hujatamani hata kujua hata salamu.
Mi yani kule yani kusalimiana tu ndo najua. Mwake uliho nini, yani ndo najua tu.
Haya, mwake. Mwidiwe.
Mwidiwe.
Okay. Kaka Samueli, labda tuje hapa. Elimu yako pia ni elimu ya kidato cha ngapi na ulisoma shule gani na wapi?
Labda nisikudanganya ndugu yangu. Mimi bwana, mimi nimesomea chini ya mwembe. Nimesomea chini ya mwembe, yani tunaandika chini kipindi cha Nyerere. Sisi nani huyu nani? Rais yetu huyu nani huyu? Luksa huyu. Kipindi cha Mwinyi tulikuwa tunaandika chini, unakuja kupigiwa tiki. Hamna daftari, hamna cha nini. Yaani unapigiwa tiki pale, ukipigiwa tiki ukiona yani wametokea yani wale nani wale wasema si wasema nini, mkigongwa na mnakimbia sana yani sio poa. Kwa hiyo yani ndo niliposomea.
Darasa la ngapi sasa elimu yako labda umeishia?
Nimeishia la kwanza.
Ha?
La kwanza.
La kwanza.
La kwanza.
Na Dar es Salaam hii hivi.
Mimi sijasoma Dar es Salaam.
Soma wapi?
Mimi nimesomea, kuna mtu nilimwajiri akanisomesha.
Ha? Ulimwajiri?
Nimwajiri mtu kwamba aje anisomeshe. Yaani nimekaa naye ndani, nimepanga nyumba afu anakuja kunisomesha kuanzia A B B B B. Kuja kunisomesha mimi. Na
Kwa hiyo lakini ulishia darasa la kwanza. Ulishia darasa la kwanza.
la kwanza tu yani nilikimbia kwa sababu ya nyuki. Sababu ya nyuki. Sababu ya nyuki nilikimbia darasa la kwanza. Kwa hiyo nilivyokimbia nimekuja hadi huku mjini. Kwa hiyo ndo nilikuja huku nikamwajiri mtu, nafanya kazi ya kuajiriwa ya kulipwa 15,000
Ulipokuja mjini.
nilipokuja Dar es Salaam.
Baada ya hapo ulipokuja mjini sasa elimu ilikuwaje?
Elimu ndo nilivyokwambiaje? Mimi
Ulipoajiri mtu sasa ukawa umeishia darasa ngapi? Alikufundisha mpaka elimu ya darasa ngapi?
sasa sijajua mpaka sasa hizi niko darasa la ngapi.
Anakufundisha
Yaani sijajua yani kwamba elimu yangu ni darasa la ngapi. Cha kwanza. Yaani sijajua elimu yangu ni darasa la ngapi.
au kidato cha ngapi?
Kwa hiyo mimi lakini najua kusoma, kuandika sijui.
Haya Blaza Emmanuel, lakini pia baada ya mikasa yote labda matukio yote ambayo labda Umepitia huko kipindi cha shule, kama unavyotuambia nyuki, ulikuwa umekimbia shuleni kwa ajili ya nyuki. Lakini pia kwenye maisha pia kuna changamoto nyingi sana. Na kikubwa kabla ya hapo uliniambia kwamba una miaka karibia 20 haumjui mwanamke vizuri.
Kwa kusema ukweli mimi mwanamke mimi kwa kusema kweli mimi simjui. Nimekaa muda mwingi sana lakini ndio hivyo sasa ndugu yangu, sasa mimi nitafanyaje sasa? Yaani nimekaa kwa miaka 20 simjui mwanamke. Nimebalee mimi na miaka 18. Lakini nimekaa sana yani kwa kuanza kufikiria kwamba dunia inaendaje, 1 2 3. Kwa sasa hivi
Okay, wakati umebalee miaka hiyo 18 ulikuwa sehemu gani labda?
wakati nimebalee nilikuwa Tegeta.
Tegeta. Na Tegeta ulikuwa unafanya harakati gani yani za maisha?
Nilikuwa nachunga mbuzi.
Okay, wakati labda unachunga mbuzi, ukuwa unapata muda labda kutembea, kufanyaje? Unajua kipindi cha kubalee watu unakuwa na mihemko sana vijana.
Yaani si tulikuwa tumebanwa. Yaani kwanza ukirudisha mbuzi unakuwa yani kwamba yani ukirudisha tu mbuzi nyumbani kuna kazi nyingine inajitokeza. Kwa hiyo huna muda wa kutoka. Kwa hiyo lazima yani wewe ikulazimishe kwa sababu ushabalee, lazima ushike uume. Ufanye mambo yako.
Mambo gani?
Wewe unajua mwenyewe.
Ulikuwa unajichua.
Sasa wewe ufanyaje sasa? Ufanyaje? Ushabalee. Wewe una hisia, mtoto wa kiume. Ufanyaje? Lazima ushike uume. Ushike uume, ufanye mambo yako, umalize, ulale. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ilikugharimu kama miaka mingapi ya ulivyokuwa miaka 18 na kipindi unachunga hizo mbuzi, ilikugharimu miaka mingapi kufanya huo mchezo wa kujichua?
Ndani ya nahisi ndani ya miaka miwili mitatu hivi. Miwili mitatu nahisi. Ndio ilinigharimu. Hivyo ni gharimu, ndio hivyo ndio nikapata mwenzangu. Mpaka sasa hivi nina mwenzangu. Kwa hiyo sasa hivi bado nina bibie.
Baada ya miaka 20 ndio umepata mwanamke.
Baada ya miaka 20 hiyo, baada ya kujichua chua chua chua, najua danganyika huko, ndo nimebahatika kumpata mwenzangu, kwa sababu nikaona sababu kila mmoja nikimwambia hii ananipeleka peleka hivi. Kwa
Okay, labda turudi hapa, maana unaturuka blaza. Miaka 20, miaka kutoka 18 mpaka sasa hivi ukapata mchumba. Utuambie labda ugumu ambao labda ulikuwa unaupata baada ya kujitambua ukaanza labda kuwashawishi labda wasichana ili labda uwe nao kimahusiano. Ugumu wake ulikuwa wapi?
da bwana, mimi nilikuwa natongoza mademu wananikataa, cha kwanza. Yaani si mbaya, sina sura mbaya, yaani sielewi. Yaani nilikuwa natongoza demu ananikataa kabisa, yaani nikitongoza mwanamke, yaani nikimsimamisha hivi, ananikataa kabisa, nikata kata.
Jamani.
Yaani ananiona mimi mbaya, yaani sina sura mbaya. Hai mpaka nikaona yaani hii dunia hii vipi kwani?
Au kwa sababu labda ulikuwa hauna pesa labda kitu.
So fedha, yaani unaweza mtu, unajua mapenzi bwana, anaweza akakupenda mtu hata mke wa tajiri. Lakini sasa mimi natongoza mademu wadogo wadogo, lakini hawanitaki. Sasa sielewi sina mkosi gani. Kwa hiyo yani katika hicho kipengele mwanangu wewe niache kwanza. Hicho kipengele usikiweke.
Unaumia.
Naumia sana. Naumia sana. Usiniweke katika hicho kipengele, mimi natongoza mademu wananikataa kinyama.
Na labda yani tatizo ulikuwa unaongea nao labda lugha mzuri labda, au ulikuwa unaonyesha pesa, au ni kitu gani ambacho wewe unahisi ulikuwa unakikosea?
Unajua katika wanaume kila mwanaume anatongoza anavyojua. Mimi wewe mwenyewe unavyotongoza mimi sijui. Mimi mwenyewe ninavyotongoza wewe hujui. Naweza nikakuponda au kaniponda. Kwa sasa mimi ninavyotongoza, mimi natongoza kutokeana nilivyo kiuhalisia. Yaani kwamba mimi nataka nikae kwamba kiuasili vile vile, yani kwamba kwa sababu mapenzi yani nimekuja kugundua kitu.
Kwamba mapenzi kumbe ni kumuongopea mwanamke. Kumbe nilikuwa sijui.
Wewe ulikuwa unaongea ukweli.
Ehe, mimi nilikuwa naongea ukweli bwana, mimi nafanya hivi, nafuga mbuzi, nafanyaje? Kwa hiyo sasa mimi nikajikuta kumbe mapenzi ni kudanganya. Sasa mimi nitadanganya sasa. Kwa hiyo nimewadanganya lakini sijapata hata mmoja.
Kwa hiyo hata ukidanganya pia ukawa unakosa.
Si nakosa kabisa. Nakosa.
Na nani ambaye labda mara kwanza akakushauri akamwambia bwana usiwaambie ukweli, hebu danganya?
Bwana, kuna ndugu yangu mmoja hivi alikuja kutoka mkoani huko. Mkoani Rukwa, kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma lakini ndio ile yani nimekulia Rukwa. Kwa hiyo alikuja pale, vipi ndugu yangu, mbona unaishi hivi hivi tu? Nikamwambia kwani kivipi? Akaniambia basi fanya basi hata mazingira ya kukaa na mwanamke. Nikamwambia sasa mwanamke mimi mwenyewe nikitongoza mimi wananitolea nje. Kila nikitongoza wananitolea nje. Sasa mimi nifanyaje? Akasemaje, jaribu tena. Nikamwambia mimi siwezi kujaribu tena, mimi nishagaili nataka kugaili. Akaniambia jaribu tena. Ndio hivyo sasa nilivyo jaribu nini na nini kutongoza. Akasema ongea uongo kwamba wewe una gorofa, una pikipiki 15, una gari 6, taksi. Wewe una taksi 5, una pikipiki 15 zinazungusha biashara, ndo utampata mtu. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kweli mwanangu. Kaingia nikavaa. Wa vipi? Mimi nishapiga tai zangu nini, kiatu kizuri, safi, nishapendeza. Kama ambavyo unavyoziona. Demu kaingia kweli. Bwana sio unaelewa. Maisha fresh nyumbani. Kwenda ghetto kweli kuvizuri. Akakubali. Kwamba kweli huyu atakuwa na 1 2 3.
Geto kipindi hicho ni nyumba au ni chumba?
Nilikuwa nishapanga. Nilikuwa nishapanga chumba na sebule. Kwa hiyo nishapanga chumba na sebule. Kwa hiyo alivyokuja akaangalia angalia akasema huyu atakuwa ukweli huyu. Kwa mwenyewe alivyoingia tu, father alivyoingia akasema mdogo wangu tayari kaleta mtu. Kachepuka kidogo katoka. Ndio siku hiyo hiyo. Hiyo ndo nilimuoa huyo huyo.
Baada ya kumdanganya ndo kapatana na kumuoa.
Nikasema kumbe wanawake wanadanganywa. Akasema kulidachi. Kulidachi. Nikasema kulidachi. Nikasema subiri.
Kulidachi ndio inamaanisha nini kulidachi?
Mimi sijajua ni lugha ambayo nimeitumia tu mwenyewe.
Okay, baada labda mara ya kwanza sasa labda unashiriki labda tendo la ndoa. Ndugu yangu Emmanuel, ilikuwaje? Maana wengi wanasema ukiwa ni umekaa muda mrefu labda kutokuwa kuwa na mahusiano au kushiriki tendo la ndoa, ukawa labda ni mtu ambaye unajichua, huwa unakuwa unakosa nguvu za kiume. Kwa upande wako ilikuwaje?
Bwana ladha niliyosikia kwa kusema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ananiona. Nilisikia ladha nzuri kuliko kujichua. Sababu ni tofauti na vile kujichua. Yaani Mungu alichokiumba wewe kiacheni hivyo hivyo. Yaani Mungu alichokiumba nilisikia raha sana. Nilisikia raha sana. Yaani unajua kusikia raha? Hai nisikia raha nikaona kwanza usingizi ulinipitia. Usingizi ulinipitia. Yaani chali. Yaani chali. Nisikia usingizi kabisa. Yaani nilivyofanya tu kwanza nilipiga kelele kama umbwa vile anaita mtu. Ndio hivyo ndugu yangu.
Labda hujawahi labda kuwaza sasa labda kwa sasa hivi, kwa sababu wanasema uzee ukifanya mambo hayo, ukifanya uzeeni au ukubwani, unakuwa ni mtu ambaye hujatulia. Umeshai kupanga labda kuongeza mke mwingine?
Mimi kuongeza mke, kwa kusema ukweli, siwezi kuongeza mke. Ila anitosheleza, lakini na michepuko. Na michepuko kama mitano hivi.
Sasa hivi umekuwa moto sana. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye ushikiki.
Na michepuko kama mitano wameshanikubali. Wameshanikubali, wewe kunikubali. Mpaka saizi natumia vocha. Wewe unaenda kutumia vocha saizi. Wewe mavi. Mtu akukutumia vocha hamna. Yaani saizi yani baby uko wapi? Nikamwambia wewe tulia basi, mimi niko hapa natoboa toboa viatu hapa. Mimi natoboa viatu hapa, nikitoka hapa naenda home. Kwa hiyo utanitafuta kwa muda wako. Kwa hiyo wengine waga naweka blacklist.
Na sasa hivi sasa toka miaka yote na huyo mwanamke umempata kwa kipindi unachunga ng'ombe. Na sasa hivi unafanya kazi ya matairi, kutengeneza viatu vya matairi.
Taili.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo kipato ni kikubwa sana.
Kwa kusema ukweli siwezi kusema kama kipato kikubwa. Kipato ni kidogo kutokana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ipo saizi. Kwa hiyo sasa tunahangaika kazi iendelee. Sawa? Kazi iendelee. Kwa hiyo yani, kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunakata matairi hapa, tunazungusha viatu vyetu, tunaagiza mikoani kwa sababu Dar es Salaam hapo huwezi kuuza. Dar es Salaam hapo huwezi kuuza.
Kipato kwa siku ni shilingi ngapi?
Siwezi kukusemea shilingi ngapi. Yaani siwezi kukusemea shilingi ngapi kwa kipato kwa siku. Kwa sababu inategemea na wateja wanayekuja.
Inategemea na mtu ambaye anakuja.
Yaani wanayekuja ndio tunategemea nao. Yaani kama mtu akija hapa, mteja akipita hapa, bwana naomba kiatu uniuzie shilingi ngapi? 2000. Namgongea. Lakini sasa si viatu vyetu tunauzia mikoani.
Kwa hiyo ni oda ambayo inaenda mkoani.
Ni vioda ambavyo tunavipeleka mkoani huko.
Okay, labda mke wako sasa hivi una watoto nao wangapi, na hiyo michepuko labda hujapata nao watoto pia?
Kwanza cha kwanza mimi mke wangu mimi namheshimu. Na mke wangu mimi na mtoto mmoja, na mpaka sasa hivi nahisi naweza nikatarajia kwamba Mwenyezi Mungu akajalia tena kitu kingine.
Na ujauzito
Nahisi hivyo.
na michepuko.
Michepuko nishaachana nayo kwa muda huu.
Okay, labda unawaambia nini sasa Watanzania ambao labda umkasa labda wanaweza kachukulia kama ni utani hivi ambao labda wewe umekukuta na umeamua leo kutuambia.
Kweli ulinikuta kweli. Sio kwamba uongo. Ulinikuta na mpaka sasa hivi ndio namshukuru Mungu. Maishi na mke wangu na mtoto mmoja. Naendelea vizuri tu. Namshukuru Mungu.
Unawaambia nini sasa wale wadada ambao ulikuwa unawatongoza kipindi hicho na wanakukataa?
Da. Ani yao. Jamani, jama. He. Tena ani yao wakae mbali. Yaani nabidi tu nitafute tu mchepuko wa pili tu. Wa pembeni tu. Nikae naye tu basi. Kwa sababu mke wangu akiumwa atanisaidia yule. Ndio hivyo.
Utamu sasa hivi.
Sasa wewe ufanyaje? Sasa na mimi nikitongoza amenasa.
Unatumia mbinu za uongo sasa hivi.
Haja. Wewe sasa nifanyaje? Mimi sasa nikiingiza adidiski, wasema adidiski sisi sasa ishaingia tayari. Sasa kama Messi vile alivyokuwa analia jana. Yaani kama Messi alivyokuwa analia jana, yani akiingiza tu mtu tayari ishaingia. Namshukuru Mungu.
Okay, sasa hivi unatumia ujanja gani labda kuwanasa na uambii kama wewe unafanya labda hii kazi ya kutengeneza matairi? Sasa hivi unaambia unatumia ujanja gani labda kwa rubuni?
Mimi si mrubuni mwanamke cha kwanza. Mimi mwanamke namwambia yani kama nilivyo. Bwana, mimi kazi yangu ni 1 2 3. Na cha kwanza siwezi kumwambia kazi.
Namtongoza kama alivyo. Bwana vipi? Niambie, shwari, upo? Unakoa koa kwanza pale unapangilia maneno hapo. Kwa hiyo ukipangilia maneno unatapika tapika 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 tapika. Wewe mwenyewe utasikia kwani unaitwa nani? Ya ujue tayari huyo tayari. Kuku ashachinjwa huyo. Basi tushabua.
Bwana, leo tulikuwa na Bwana Emmanuel hapa na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, na sasa hivi kazi zake ni kama hizo za kutengeneza matairi. Ukitaka namba yake tutakupa bwana. Sisi tupo bwana kwa ajili ya jamii zaidi. Hii ni Foxe TV na tumpige story mbili tatu. Ni ndani ya miaka 20, ni wenyewe mnajua jinsi gani ambavyo alikuwa amepata tabu na ametuelembea hapa jinsi mapito hapa na pale, sabuni zimehusika sana. Kwa cha msingi ni kucomment kitu gani ambacho unaona akipo sawa, kitu gani ambacho hakipo sahihi ambacho Bwana Emmanuel hapa alikuwa anakifanya kipindi hicho cha nyuma. Na nahisi hapa vitu vingi sana tumeruka kutokana na yeye anashindwa kuelezea vizuri, lakini kabla ya hapo alituelezea vizuri sana hii story. Lakini cha msingi ndio hicho ambacho kidogo ambacho amekieleza, nadhani mtakuwa mmekielewa na mmeelewa jinsi gani ambacho kilitokea hilo tukio. Asante.